Naitwa Cyprian Nyongesa, natoka Bungoma lakini nakaa Nairobi. Shida yangu ni mimi nilisaliwa kwa familia tuseme babu alikuwa na wanawake wengi, lakini baba yangu alioa tu mama peke yake. Baba yangu alikuwa na nyota kila kitu, lakini akafika mahali akapatikana kwamba ni mgonjwa na akasaliwa kwa ukanga. Tulipokuwa akafika mahali hakutumia hizo vitu, lakini akakuja akapata pasta na akachoma, hasikuombewa. Swali yangu ni pasta, mimi pia nilikuja nikafalishwa hizo vitu, lakini si kuwekelewa hizo maukanga. Nikafalishwa hizo chuma za mkono, nikapewa ile kisu ya ungaripa, lakini tukaenda kwa ule pasta wa babangu akasema kama usitaki enda utupe. Mimi nilitupa kwa mtoni pasta, si kutumia. Swali ni hizi vitu, hiyo ukanga ya babangu na hizi vitu pasta, nimekuja hapa, hii ni mara ya tatu, umetufunza hizi vitu zilifanywa kwa tambiko ya damu. So mi nimekuja hapa nimefunja madhabahu, lakini ulisema kama ziko unasileta. Mi nilistupa pastor. Huwa zinaniathiri namna gani? Juu saa zingine nikifanya kazi napatikana niko tu na madeni kila mahali, kwa banga wapi, Mswari, kwa mboka.
Okay. Wewe uko huru. Tatizo lako ni kwamba wewe si mtoto kiroho, lakini unaishi kitoto. Sasa unakuwa na afya mbaya, afya mbaya ya kiroho. Inamaanisha kabisa kwa maneno yako wewe ni mwana. Kuna infant, alafu kuna the young, alafu kuna sons and daughters, alafu kuna leaders. Hii yote ni kingdom. Katika ufalme huu wetu tu, ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu ujue kuna watu ambao ni wachanga, kuna wale ambao ni vijana, kuna wale ambao ni wana na wana wa kike na wa kiume, alafu kuna wale ambao ni viongozi. Ninaomba mtu aende pale kwa mlango awaambie wale ushers waruhusu watu waingie, kama ni kukagua watu waingie. Sitaki hiyo kitu anafanya. Sitaki hiyo mikutano kwa mlango. Kama mtu anaingia aingie, kama watu wanakaguliwa wanakaguliwa kule, sio hapo kwa huo mlango, kule. Najua hawa watu wangu wanaweza kufrustrate hapo tu akawa boss. Na si kwamba wanafanya kimakusudi, ni kwa sababu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto uko wapi? Watoto wa kiroho ni yule msichana wangu, umesikia yule ambaye amepata kazi nyingine, huyo ni mchanga kiroho, so inabidi nimpe what you call milk. Lakini wale ambao wako young ni huyu, hata huyu hayuko young. Wale wako young wako wapi? Ni huyu. Huyu hata hayuko young. Yes, huyu ako young, hajakomaa na hajakuwa si mtoto. Sasa ninampa mixed, namchanganyia. Hawa wanakulanga solid na hawa huwa wanalisha, they provide, huwa they sweat to make sure that these people are okay. These people are okay. This is the kingdom. Hivi ndivyo ufalme unakaa.
Hawa huwa wanateseka wakiongoza hawa, lakini hawa huwa wanabarikiwa na maziwa, kazi, biashara, nyumba nyingine, hizo zote ni maziwa. Lakini sasa hawa wanapewa mixed, anaanza kujua kufunga ni nini, kuomba ni nini, matoleo ni nini, ameepa, amerudia tena, ameepa, ameanza tena. Lakini hawa sasa ni watu ambao humwambii tithe ni nini, sacrifice ni nini, special sacrifice ni nini. Haumwambii leo ni Friday, panda gari sababu unakaa Kakamega, ili by Sunday, Saturday jioni ikupate kanisani upate kesha, alafu Sunday uondoke mapema na ukate train ufike mapema kazini, kwa sababu kanisa lako liko Mombasa na wewe unaishi wapi? Kisumu. Haumwambii. Anapofanya kazi in one week amejipanga, kwa wiki amejipanga, anajua kwenda na kurudi is 5000. Alafu natafuta sacrifice ama tithe, napeleka tithe yangu. Kwa sababu ni mwana, hii pesa haiwezi msumbua. Madhabahu yake inajua anadili na nani? Son. So madhabahu ita provide finance kwa ajili ya mwana. Hawezi akapewa kama mtoto, hawezi akapewa kama huyu. Huyu anaweza kosa nauli, huyu huwa akosi. Tunaendelea vizuri. Na hawa sasa ni wana. Hawa ndio wana sasa. Wao hawawezi kosa. Lakini akiona mtoto mdogo akianza kubehave hivi ama akabehave hivi, ameona yule amepata kazi, ameamuka, anaomba Mungu, anataka kazi. Anataka kazi, aongezewe mshahara. Huyu mtu ana fail, sababu huyu mtu huwa anafanya job. Huyu huwa hafanyi job. Huyu anakuwa trained. Anapata kazi leo, biashara, kesho imekuwa hivi, tena amepata, ameinuka, inakaa inamsumbua. That is training. Huyu huwa anapewa maziwa. Yeye huwa amebarikiwa tu. Baraka, hajui chochote. Siku ile amefanya kazi na akakosa, anasema mimi nashiriki hapa, mbona nateseka? Lakini huyu anajua mateso ni ya mwenye haki. It is part of your spiritual training. Sasa wewe ukiniuliza, pastor, kwa nini naishi kwa madeni? Ni kwa sababu umepuuza principles of success. Lakini wewe unajua principles of success, prayer, whatever, whatever, si ndio? Kwako wewe, kwa sababu uko hapa, what matters is how you do it. How do you give? How do you pray? How do you fast? How do you go to the church? Ukishakuwa mtu mzima na ukaenda church vile vile huyu anaenda church, haujakosea, unafilisika. Ndugu yangu, unafahamu ya kwamba Mungu anaweza kunituma Uganda nikose kuenda, kunituma Uganda, alafu atachukua anointing hii ndani yangu anapeana kwa mwingine. Sikuzini, sikuiba sadaka, sikutukana bishop, lakini kwa sababu nimekataa kwenda wapi? Uganda. So that one becomes a sin. Why? I am not a son, I am not a young man, I'm not an infant, I am a leader. I need to use wisdom. Wisdom means pale nimetumwa ni muhimu, ndio maana niko na mafuta. Sasa.
Sasa usipotumia mafuta pale umetumwa, itachukuliwa ipeane kwa another leader atakayesaidia watu ambao wametumwa kwa ajili yao na hiyo mafuta. Kwa hivyo mwana, na hii bodi yangu imechafuka, mnaelewa? Lakini mwana, son and daughter, anaweza kukosana na babake, babake akamfukuza kwa sababu amemuita mara ngapi na hajakuja. Lakini huyu ataambiwa na nikuone hapa, na akilala nje ataulizwa ulilala wapi. Lakini huyu hata akirudi anaambiwa mimi sitaki kumuona huyu. So the more you grow, the more sensitive your relationship is with God. Simple mistake can cost you a lot. Very simple mistake. Naweza nikazoeana na huyu msichana wangu, hatuna urafiki wote. Hayo mazoea inaweza kunigharimu mimi. The more you grow spiritually, the more sensitive your relationship is. Makosa yako, unaona huyu analala hapa, tangia ingia hapa analala, so ataishi maisha ya huyu huyu ama huyu, lakini hakika huyu ni huyu. Si nimewazaa na wajua. Sasa huyu ukimuuliza vizuri atakwambia ajui bwanake hapa, na ukimuuliza vizuri atakwambia nimekuja meza ya Bwana, na hastahili kuja meza ya Bwana. Yatakana awe anakuja every Saturday na every Sunday. Hii inampa maturity. Lakini yeye pia amekuja meza ya, lakini huyu hajuangi meza ya Bwana, huyu hajui meza ya Bwana. Hawa ni watu ambao wanakujanga Jumapili na Saturday. Nimekusaidia?
Yes, Pastor. Swali. Kila mara nikilala Pastor, tangu tu siku ya kwanza nikanyaka hapa 2024 Januari. Nikiota mara mingi wango unanipeleka msituni na watu wengi wamevaa nguo za white. Alafu tunaimba kama tumezunguka mviringo. Msituni hakuna maji, ukiangalia ni miti tu na mawe huko. Alafu nikijaribu kukufikia naamuka. Usingizi ndio hiyo, napotea. Alafu kitu kingine Pastor, wewe nilikujua saa zile walikushika.
Na nakuuliza swali, ninakujibu ama unanielezea mahitaji?
Swali ndio Pastor.
Sababu sijakujibu, uko na haja ya kuniambia hizi vitu.
Ni chifu Pastor.
Ikiwa nimekulea tangu 2024 Januari, hiyo ndoto yatakana uwe unaielewa, si ndio? Wachana na maziwa. Huyu akiniuliza swali hiyo nitamjibu kwa furaha. Wewe ukiniuliza hiyo swali, unaona vile nakujibu? Na kuna uwezekano nimefundisha mtu mwingine, si wewe. Ningekufundisha ungekuwa umeelewa hii kitu, haungeniuliza swali la pili. Na kama ni swali la pili, ungeniuliza naweza kutoka aje hapa na hapa niwe hapa? Sababu hata ndoto sistahili kukuuliza. Nikiwa hapa hizo ndoto nitajua jinsi ya kudeal nazo. Mliniambia nianzie hapo